Soko imekuwa ya kuonea hawa mama. Wamama wanaonewa, wanatoa hela zao hela, alafu wanahamishwa kila. Hawa mama wanateseka juu ya waende wapi? Wakao waizi wakaibe.
Wanaume ameniacha mimi, nafanya inauza hizi ndizi nipate niwalishe watoto, nikiugua ni mimi. Wanaume ameniacha, munisaidieni, tusaidie tupate sehemu ya kuuzia.
Subiri watoto wangu wale waende shule, Wanategemea hii kazi unaniona hapa baba, sina kazi nyingine. Kwa hiyo naomba Makonda tusikilize, aje angalie kilio cha wamama hapa.
Umeamua kukaa katikati ya barabara.
Katikati ya barabara niuze, sijauza, watoto watakula nini?
Tumekaa kwa sababu kule chama imetubuka, ametufukuza huku, wanatufukuza ukuta. Tumekuja huku kwenye bajaji leo, mgambo tena anakuja kutufukuza. Tuende wapi? Na ushuru ameshachukua, imebidi tukae barabarani, maana sanduku la yeye yenyewe unanunua gari, alafu unafika hapa mgambo anakuambia inua, na umeshatoa 500. Bora tuuzie hapa barabarani, hatuna pa kuuzia.
Anatutegemea, tutaenda wapi? Makonda yuko wapi? Aje kieleweke.
Tumesema hivi, sisi fujo hatutaki, lakini kwa sababu ametaka fujo, acha tuanzishe. Wenyewe si wamesoma, wako ofisini, wakishapokea tu ushuru wanaondoka. Sasa kwa sababu wanapokea ushuru wetu ndo wanatufukuza na migambo na kutupiga. Leo hatutatoka. Mkuu wa mkoa aje, mkuu wa wilaya aje, atupe mali tuuzie watoto wetu wakale kama wakwao wanavyokula hapo ofisini. Mwenyekiti alikuja hapa akasema tuende tulikotoka. Tuende wapi sisi mwandishi? Sisi tuende wapi? Hatutaki fujo, kwa sababu ametaka fujo. Acha na sisi tuanze fujo yetu. Hatukubali kuonewa, tumechoka.
Ni kweli mama, sikia. Ya issue ni kweli brother.
Tumechoka kuonewa.
Swala ambalo analifanya viongozi ni swala ambalo ni bovu.
Hasa hasa migambo tutawanyonga leo.
Kwa sababu watu kuanzia soko ilivyogawanywa, watu waliambiwa watu wakae sehemu sahihi. Wewe unasema mtu akae sehemu sahihi, bado unaingiza tamaa, unakuja kuchukua ushuru. Unachukua ushuru wakati ndio mtu akae sehemu sahihi, ukachukua ushuru sehemu sahihi. Unamwambia mtu atoke barabarani, bado pale pale unaenda tena kumfuata, unachukua ushuru. Kuna sehemu pale ilitengwa ambayo ilikuwa ni sehemu ya parking ya magari kwa sababu ya soko.
Alafu kuna viazi ndio wanasema sisi ni wabaya. Wauza viazi mbona wanaachwa?
Gari inakuja, wewe mtu anakuja anashusha ndizi.
Mbona wauza viazi wanaachwa?
Analipia ushuru akishusha ndizi kwenye ile gari, bado gari inalipia ushuru. Bado yule mtu ndizi inaingizwa ndani anaenda kulipia ushuru. Bado hapo hapo huyu mtu aliyoko huku nje anafanya biashara nje, bado anakuja kuchukua ushuru, alafu unamwambia atoke. Umeshachukua ushuru. Kwa nini usiende kuchukua ushuru sehemu sahihi? Ili unapokuja kumtoa mtu useme umpeleke mtu sehemu sahihi ukachukua ushuru sehemu sahihi. Bado unachukua ushuru alafu unamwambia mtu atoke sehemu huku sehemu sio sahihi.
Wanasema haitakiwi sehemu hizi.
Hata kama hazitakiwi, ni kweli hazitakiwi, lakini kwa nini unakuja kuchukua ushuru? Mtoe mtu, wewe unakuja kuchukua ushuru alafu bado unasema mtu sehemu sio sahihi. Bado unaidhinisha kwamba ile sehemu sahihi.
Maanake kuchukua ushuru unaidhinisha.
Kwa ndio maana unakuja kuchukua ushuru. Kwa nini uchukue ushuru? Kwa watu wanalalamikia sehemu sahihi.
Alafu wanaacha wa viazi, wanaambiwa viazi wabaki.
Wanalalamika ni kweli, kwa sababu kwa nini wewe uje uchukue ushuru alafu bado unakuja kusema sio sehemu sahihi? Umeona? Wewe ni sana mwanamke sasa hivi unakuja unamwambia wewe unatembea na mwanamke. Leo mwanamke anakuja anakuambia na mimba yako alafu unamwambia sio mimba yako, kwa nini? Na wakati ulitembea naye. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ajabu wanaofanya.
Wanaambiwa wabaki wa viazi na wa vitunguu na wa karoti. Kwa sababu ndio halali. Wa karoti wanasema tutatoa hela yoyote ili tuingize ndani. Tuingize ndani wapi? Watuingize hapo wanapotaka kutuingiza. Hawa viazi ndio wana haki ya kuuza. Sisi hatuna haki ya kuuza mboga zetu. Wa viazi kama hamna soko ni hamna soko wote. Watu waonyeshe pa kwenda kuuza. Huyo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na hao wakuu wa ofisi wanayepokea ushuru wetu. Tunapigwa mateke kila siku. Sisi ni mataira. Tuliwazaa.
Wakishakusanya ushuru wao. Baba, si tunaomba mbunge wetu atusikie, asikie kilio cha wamama wauza mboga, kwa sababu sisi tunanyanyasika sana. Unakuja asubuhi umefunga mizigo yako zaidi ya mizigo mitatu. Ukishapanga umeuza, wateja wameshakuzingira hapa, unashangaa migambo wamekuja wamekusimamia mbele. Toa mizigo mama, toa mizigo. Ukichelewa dakika mbili mizigo inaenda. Mizigo ya watu umechukua malikauli shambani, unadaiwa pesa za watu, unaenda kulipaje? Hapo unaye labda si ajabu unaye rejesho.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni nini mama?
Kinachoendelea.
Tumeweka mgomo kwa maana tunateseka, tunateseka sana. Tunatoa ushuru 1000. Kwa nini tutoe ushuru 1000? Sisi ni Wanyarwanda, tunateseka sana. Saa 2 tumeshakata ushuru, tunatolewa nje, tunakamatwa na askari. Askari huyo anakunyang'anya mboga mpaka saa 7. Kwa nini tuteseke? Tunakaa hapa sasa, hatuna sehemu pa kuuza na tutauzia hapa kwa jina la Yesu.
Mnauzia kwenye lami. Mnauzia kwenye lami.
Wamesema lile eneo tunalouzia sio la serikali, pale hatutakiwi. Sasa pa vile pale hatutakiwi, acha tukae hapa lami. Tuuze hapa lami tuweze kuwalea watoto wetu waende shule.
Ndugu zanguni, lazima tuwe kama watu tuliokwenda shule. Haiwezekani tukahesabika wote tumetoka huko Mgombani, haiwezekani. Wako watu wa Mgombani waliosoma, wako watu waliotoka sehemu nyingine waliosoma. Sasa kama tutafananishwa na watu ambao hatujasoma hatutakuwa sawa. Nataka niwaombe kwa heshima kabisa kwamba yote haya yanatekelezwa, lakini hoja ya kusema watu mnaandamana, watu mnaandamana kwa vitu vidogo vidogo. Nasema hivi, huo ushuru aliotozwa ni wapi? Mlikuwa, nasema hivi, mlikuwa ngoja basi, ndio ngoja na ndio maana nasema hivi tunahitaji yani huyu akizungumza, huyu akizungumza, huyu akizungumza.
Risiti hizi hapa mheshimiwa.
Naam. Nasema hamwezi mkapata majibu kwa kila mmoja kuzungumza.
Soko imekuwa ya kuonea hawa mama. Wamama wanaonewa, wanatoa hela zao hela, alafu wanahamishwa kila mavi. Jana yalikuwa yamefunguliwa hapa. Hawa mama wanateseka juu ya waende wapi? Wakao waizi wakaibe. Hawa mama wanahitaji haki yao, wapewe nafasi ya kuuza mazao yao, wakahudumia watoto.
Na mkuu wa soko hatumuoni kwenye shida zetu, kwenye shida zetu mkuu wa soko hatumuoni. Angekuwa anatufuata na tusikiliza basi hata.
Kuna huyo mgambo, huyo mwenye makengeza ndio anayetunyanyasa. Huyo mgambo kabisa anatunyanyasa. Kila siku ananyanyua mizigo yetu na kupeleka. Huyo ndo tunamtaka na mkuu wa soko waje hapa.
Arusha oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mheshimiwa Makonda oye! Wana Arusha nawapenda sana. Mimi ninaitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nimesikia kuna shida kidogo hapa Samunge. Shida hii nilikuwa kwenye majukumu mengine nikaona ngoja nipite tujumuike wote. Arusha oye! Nyinyi wafanya biashara, si ndio eh? Najua wana Arusha wote pamoja na wafanya biashara ndogo ndogo za kati na kubwa wanapenda sana usafi. Sema neno usafi. Usafi wa mazingira. Mimi nawapenda sana. Arusha ni safi. Arusha ni pasafi, wanapenda usafi. Ni mji wa watu wengi, watalii wanaokuja kutembea, ndugu na jamaa. Tunauhitaji usafi kwa kweli. Lakini kwa siku ya leo, wafanyabiashara, wakati mnaendelea na shughuli zenu, nikasikia mmetozwa ushuru, na eneo ambalo mmetozwa ushuru ni eneo ambalo lilizuiwa, si ndio eh? Sasa basi, nimetaarifiwa kwamba eneo ambalo mlikuwa mnafanya biashara lina chemba ambayo inatoa maji taka, si ndio eh? Na mnalipenda eneo hilo isipokuwa halijafanyiwa kazi, si ndio eh? Sasa nimeongea na wataalamu, wamekubali na wapo niko nao, wanataka kufanyia usafi eneo hilo la chemba na kuliweka vizuri na mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika eneo hilo. Sasa basi, kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kuutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi, tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Yaani mrudi kwenye maeneo yenu haya mliotolewa kwa siku ya leo, mkaendelee kufanya kazi.